Nahitaji kufahamu kwanza, mnaenda kwenye mchezo dhidi ya Straight Up Vibe, lakini mna rekodi nzuri katika michuano ya Ramadhani ile ambayo ilifanyikaga JK Park pale, mliwahi kutoa ubingwa. Kitu gani cha tofauti mnaenda kuanza nacho katika michuano hii?
Cha utofauti ni kwamba sasa hivi kuna sheria iliyowekwa kwamba wachezaji wa timu wanatakiwa wafanyakazi wa timu. So far tumejitahidi kuchambua wafanyakazi wetu wa ndani ya ofisi, sababu sisi tuna wafanyakazi wengi, tuna almost like three, I think kwenye 400 450 wafanyakazi, kwa sababu we are worldwide. So, tuna branch Dubai, tuna branch China, tuna branch hapa Dar, Mwanza, kwa tuna store Mwanza, tuna store Dar. Kwa hapo kuna mshambuliaji ametoka Mwanza, tumebidi tumpe likizo, bwana njoo, kwa sababu Samia Cup sheria kwamba wanaofanya kazi ndio wacheze kwenye makampuni. Kwa tumejitahidi na tumejiandaa actually. Tuliambiwa kwamba process itakuwa hiyo since last year, kwa ndio tumeanza. Maana kwamba tuna mwezi mzima tunajiandaa.
Swali la pili, mwalimu amekuambia nini uje kuambia mashabiki wenu?
Watarajie burudani, kwa sababu aim yetu ni moja tu, tunashinda mashindano kama tulivyofanya JK Park Ramadhan Cup ya I think ilikuwa 2023, na matumaini yetu na matarajio yetu tutakachokifanya msimu huu.
Uwepo wako wewe hapa, watu wanasema pengine umekuja kufanya ujasusi, kwa maana kwamba mnacheza kesho, umekuja kufanya ujasusi, kuangalia mazingira, kuja kuangalia pressure ya mashindano, kwenda kuzungumza na mashabiki. Malizia kwenye hili.
Sijaja kufanya ujasusi, cha kwanza. Nilichojaribu mimi kuja kufanya ni kuwaona, je, timu nyingine wanachukuliaje haya mashindano. Nimekuja kuangalia mechi ya jana, mechi mbili za leo, nimekuja kugundua kwamba kila mmoja yuko serious kwa upande wake. Kwa mimi kama president nitarudi tena kwenye timu yangu nikamwambia, bwana, nimeenda ndani ya siku mbili nimeona moja mbili tatu, kwamba bwana, timu zote ziko serious.
Haukujua kama wako serious mpaka umekuja hapa?
Ni mimi natakiwa nione, sikutakiwa kuwashumu. Nimekuja kujishuhudia. Nimeona kwamba watu wako serious sana na sisi tutaonyesha serious wetu kesho.